Mtazamaji wa Anwaary TV, nikukaribishe kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi chetu cha The Pure Talk, kipindi ambacho kinagusa masuala tofauti tofauti ya kijamii, kisiasa, kitamaduni, burudani na vitu vingine kama hivyo. Leo tumetembea kwenye ofisi ya moja kati ya wanaharakati wa masuala ya kijamii nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Bwana Maulid Sesanyi ambaye tutazungumza naye kuhusiana na mbio za uchaguzi au joto la uchaguzi ndani ya jimbo la Kigoma mjini ambako wagombea Zitto Zuberi Kabwe na Clayton Revocatus Chipando almaarufu Babalevo wako kwenye kinyang'anyiro kikali sana. Kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanafahamu ABCD za masuala ya kisiasa, tukaona haitakuwa vibaya kama tutapata fursa ya kuzungumza naye atupe mtazamo juu ya kile ambacho kinachoendelea ndani ya jimbo la Kigoma mjini. Bwana Maulid Sesanyi, habari yako?
Nzuri sana, alhamdulillah, shukrani.
Ni muda sasa mimi na wewe hatujakutana, lakini alhamdulillah rabbil alamin leo tumekutana na tunazungumza machache kuhusiana na masuala ya kisiasa. Jimbo la Kigoma mjini ni moja kati ya majimbo ambayo yamekuwa na msisimko mkubwa sana inapokuja masuala ya uchaguzi. Tangu mwaka 1992 zilivyoanzishwa hizi harakati za vyama vingi, kumekuwa na mpishano wa hapa na pale. Ni kitu gani hasa ambacho kinaonekana ni special kwa jimbo la Kigoma mjini tangu hizi siasa za vyama vingi zilipoanza?
Yes, ni kweli kwa sababu kama ulivyozungumza sisi tuliingia kwenye mfumo wa multipartyism mwaka 1992 na uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi vya siasa ilikuwa mwaka 1995, uchaguzi wa mwanzo. Na jimbo la Kigoma mjini ndo jimbo la miongoni mwa majimbo ya mwanzo kutoa mbunge kwa tiketi ya chama cha upinzani ambayo ilikuwa Chadema kipindi hicho, Dr. Aman Walid Kaburu. Reason ya kwa nini jimbo la Kigoma mjini linakuwa na hisia kali sana za kisiasa kwa sababu ya historia yake, historia ya jimbo la Kigoma mjini na jiografia yake. Historia ya jimbo la Kigoma mjini, wakazi wake miaka ya nyuma walikuwa wakikumbwa na changamoto mbalimbali zinazohusiana na masuala ya uraia yanayopelekewa na mwingiliano wa watu kutoka mataifa jirani. Kwa hiyo vyombo vya usalama pamoja na idara za uhamiaji zilikuwa zikihakikisha kwamba zinafanya kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa inaleta changamoto katika baadhi ya wananchi na baadhi ya wazaliwa wa pale. Kwa jambo ambalo lilikuwa linawatengenezea mazingira rahisi kwa mwanasiasa yoyote wa chama pinzani atakayeonyesha kwamba anasimama kuwatetea wale wananchi kuhusiana na changamoto ambazo walikuwa wanakumbana nazo kipindi kile. Na sababu ya pili ni hali halisi ya kiuchumi ya lile jimbo. As we speak now, moja kati ya majimbo ambayo ni duni kiuchumi katika nchi hii ni jimbo la Kigoma mjini. Kwa sababu sasa hivi ukizungumzia pato la taifa, per capita income kwa mwananchi mmoja mmoja, maeneo mengi wako kwenye kiasi cha shilingi 500,000 mpaka 700,000 kwa mwaka. Lakini Kigoma mjini pato lake wastani wa kila mwananchi kwa mwaka mmoja ni shilingi 360,000. Kwa maana ya kwamba 360,000 kwa mwaka mmoja ni siku 365. Kwa hiyo ina maana mwananchi wa Kigoma mjini ana pato la shilingi 1,000 kwa siku ya Kitanzania.
Unadhani kuwa na kipato kidogo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea wana Kigoma mjini wahisi kwamba kuna uhitaji wa kufanya mabadiliko kutoka kwenye chama ambacho kinakuwa kinatawala jimbo wakati huo kwenda kwenye chama kile ambacho ni mpinzani kwa wakati husika?
Yes. Kwa sababu ya ugumu wa maisha na ukosefu wa fursa za kiuchumi na ajira. Sasa hawa wananchi wanakuwa wanatafuta njia mbadala. Kwa wanapokuwa wanatafuta njia mbadala na kwa pressure kubwa, kwa inatengeneza hisia kali za kisiasa. Kwa hiyo ina maana wao wanakuwa wanajaribu kutafuta njia ya kupata kiongozi ambaye anaweza akawatatulia changamoto zao. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinapelekea lile jimbo kuwa na msisimko mkubwa sana.
when it comes to political issues.
Kuna jambo umelizungumzia kuhusiana na masuala ya ukimbizi. Limekuwa ni tatizo sugu sana kwa mkoa wa Kigoma. Inafikia hatua baadhi ya watu wanasema ni kwa nini tu kila siku ni Kigoma ndio inaonekana kuna watu wanaotokea nchi jirani wanaingia nchini Tanzania. Unadhani ni lipi linapaswa kuwa suluhisho la kudumu ambalo litawafanya wakazi wa mkoa wa Kigoma wawe huru na wao waishi kama Watanzania bila kubughudhiwa kwamba kuna zile elementi za watu ambao si Watanzania? Ni lipi linapaswa kuwa suluhisho la kudumu?
Hilo swali gumu sana kwa sababu masuala ya uhamiaji na uraia ni masuala nyeti sana, yako kwenye idara za usalama. Kwa wao wanajua zaidi kwamba kipi kinachotakiwa kufanyika ili kuwatengenezea wananchi wa Kigoma waweze kuishi uhuru na furaha kama wananchi wa maeneo mengine. Binafsi sina solution ya moja kwa moja.
Tumeona kumekuwa kuna kubadilishana, wanashinda CCM, wanashinda Chadema, wanashinda ACT ndani ya jimbo la Kigoma mjini. Unadhani kuanzia kwa namna unavyofahamu wewe, kuanzia mwaka 1995 ambapo ndio uchaguzi mkuu wa vyama vingi ulianzia pale, huku kubadilishana kumeenda mara ngapi? ACT wameshinda mara ngapi? Chadema wameshinda mara ngapi? Na CCM wameshinda kwenye chaguzi ngapi kwa kumbukumbu zako?
Kumbukumbu zangu, ACT ameshinda mara moja kwa sababu ACT ni chama kipya, kimeanza mwaka 2014 na kikashiriki uchaguzi wa mwanzo mwaka 2015, na kwenye jimbo la Kigoma mjini ndo alisimama Zitto Kabwe kwa mara ya kwanza akihama kutoka jimbo la Kigoma Kaskazini. Kwa ndo walishinda mara moja na wakafanikiwa kuchukua manispaa. Lakini uchaguzi wa nyuma yake alishinda mgombea wa CCM Peter Joseph Serukamba akimwangusha Dr. Aman Walid Kaburu. Na uchaguzi wa nyuma yake kwa maana ya 2005 pia alishinda Peter Joseph Serukamba. Kwa Serukamba alishinda 2005, alimwangusha Dr. Aman Walid Kaburu, akashinda 2010, alimwangusha bwana mmoja alikuwa anaitwa Ali Khalfan Mlee kama unamkumbuka, ambaye alikuja kugombea Kigoma mjini akitokea Poland, alishindwa. Kwa Serukamba alikaa miaka 10. Kwa CCM ilishinda two consecutive election 2005 na 2010. Lakini mwaka 2000 alishinda Dr. Aman Walid Kaburu, lakini alishinda kwa kesi mahakamani kwa sababu kwenye ballot paper ilionekana bwana Azim Premji kama unamkumbuka, alionekana kushinda, lakini Dr. Aman Walid Kaburu akashtaki mahakama ya rufaa ya Tabora, na baada ya miezi 4 ya Premji kuapishwa, Dr. Kaburu akarejeshewa ushindi akawa ameenda bungeni. Hiyo ilikuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Chadema walifanyeje? Walishinda kwa sababu walipewa ushindi na mahakama. 95 sina kumbukumbu nzuri kwa sababu I was too young, kwa nahitaji kusoma zaidi. Kwa hiyo tukichukua chaguzi ya 2000 mpaka hii 2025 ni chaguzi tano. Ni chaguzi tano. Yaani huu utakuwa ni uchaguzi wa tano ambapo wapinzani wameshinda mara mbili na CCM wameshinda mara tatu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni almost 50, 55 to 45.
Na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba ambapo kuna kinyang'anyiro baina ya Baba Levo ambaye kwa taarifa kutoka kwake mwenyewe amelirasimisha hili jina liko rasmi dhidi ya Zitto Zuberi Kabwe. Huu msisimko unauonaje? Hizi mbio zikoje ukizingatia Zitto Kabwe na Baba Levo walikuwa chama kimoja na Zitto Kabwe ndiye aliyemuintroduce Baba Levo kwenye siasa. Leo wanaenda majukwaani kunyukana. Hali ya uchaguzi ndani ya jimbo la Kigoma mjini kulingana na hali ya kimaisha kama ulivyosema, kitu gani tuzingatie, kitu gani tutarajie kinaweza kikaenda kutokea?
Kwa candidate wote wawili wako na nguvu sana. Ukiangalia profile zao, ukiangalia profile ya Zitto Kabwe ni moja kati ya wanasiasa bora sana kwenye nchi hii. Elimu yake, uwezo wake wa kujenga hoja, uwezo wake wa kuprovide solution kwenye mambo mbalimbali. Ameprove hivyo kwa muda wote ambao Zitto Kabwe amekaa katika siasa, amekuwa ni mwanasiasa mzuri sana.
Na amekuwa ni tumaini la watu wengi. Lakini pia Baba Levo naye pia japo ni mwanasiasa ambaye tuseme ndo anakuwa, naye pia ameonyesha kwamba ni mwanasiasa mwenye nguvu sana, kwa sababu tumeona alivyokuwa diwani, the way alivyokuwa ana push maendeleo kwenye kata yake, anavyosimamia miradi na kuleta matokeo, na hata alivyoenda kushindana kwenye kinyang'anyiro cha ndani ya CCM kwenye kura za maoni, namna alivyopambana na mtangulizi wake Mheshimiwa Ngenda Kilumbi, na hata sasa hivi anavyoratibu kampeni zake, kwa ameonyesha kuwa na nguvu. Kwa hiyo ni watu wawili ambao wana nguvu kubwa. Kwa hiyo mimi natarajia kuona mtifuano utakuwa mkali na mkubwa sana, lakini mshindi atakuwa ni mmoja. Mshindi ni yule ambaye atakayeweza kufanya vizuri kwenye maeneo matatu. Ukienda kusoma kuna kitabu fulani kinaitwa, kimeandikwa kinaitwa How to Win Election in Africa. Namna gani unaweza ukashinda uchaguzi katika chaguzi za Kiafrika. Ili uweze kushinda political election, lazima uweze kufanya vizuri kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza, field operation. Uweze kushinda kwenye harakati za field, tunaziita underground operation. Mara nyingi hizo huwa zipo gizani, hazimulikwi na kamera, sauti yake haisikiki. Namna gani mwanasiasa anaweza akamove kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, kutoka tawi moja kwenda tawi nyingine, kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, kuhakikisha kwamba ana convince wale ambao ni watu watakaokwenda kutiki kwenye ballot paper. Atakayefanya vizuri kwenye hilo eneo, huyo anakuwa na asilimia 45 ya ushindi, kwa sababu ana uwezo wa kumgusa kila mtu. Na huko ndo kwenye underground movement ndo hata uchafu unafanyika. Rushwa, ushaona mwanasiasa anatoa rushwa jukwani? Haiwezekani. Kwa kama kuna rushwa wanafanya huwa ni underground. Kama kuna hongo wanatoa huwa iko huko kwenye nini? Kwenye underground. Kwa hiyo atakayeweza kuplay vizuri, akaplay smart na strong underground movement, ana count 45% ya kuweza kuwin. Then inakuja point ya pili, atakayeweza kuzishika center of influence. Kwenye kila jamii huwa kuna center of influence. Center of influence ni hizi hapa kwenye jamii. Kuna viongozi wa taasisi za kijamii, taasisi za kidini, hao huwa ni center of influence. Kwa sababu wale wanamiliki nyoyo za watu, wanamiliki fikra za watu, wanaweza wakazidirect sehemu. Umefahamu eh? Kwa mwanasiasa ambaye atakayeweza kuzishawishi na kuziteka hizi center of influence anachukua asilimia 25. Kwa ukichukua 45 ukimcha 25, maana yake huyo ana asilimia 70 ya ushindi. Kwa viongozi wa taasisi za kijamii, center za michezo, labda kwenye jimbo lako, hizi idara za michezo, hizi football teams, sports academies, umezishika kiasi gani, ambazo hizo zinakuwa na zinashika mioyo ya watu. Umezishika kwa namna gani? Umeziahidi nini? Utazifanyia nini? Then eneo la tatu ambalo mwanasiasa anatakiwa kufanya vizuri ni jukwaani. Sasa hiyo inachukua asilimia 30 tu. Anako jukwaani kuna element juu ya jukwaa, sera zako juu ya matatizo mbalimbali ambayo wananchi yanawasibu, una mwarobaini. Kwa mfano tuende kwenye jimbo la Kigoma mjini sasa, lenyewe kama lenyewe. Hapa tunakuja kwenye pointi ya sera sasa. Tuone mbunge gani ambaye atakuja na sera nzuri kwenye matatizo ya wananchi. Jimbo la Kigoma mjini lina ukubwa wa kilomita square 92 tu, ndio ukubwa wote. Lakini Mwenyezi Mungu amelipa neema ya Lake Tanganyika. Zaidi ya urefu wa kilomita 50 wa ziwa Tanganyika uko ndani ya jimbo la Kigoma mjini. Sawa? Lakini ni jimbo ambalo lina wananchi wasiopungua 275,000. Sensa ya mwaka 2012 jimbo lilikuwa na wananchi 215,000. Sensa ya 2022 wananchi 250,000. Kwa kulingana na growth rate sasa hivi tunaweza tukawa na wananchi wasiopungua 275,000. Sawa? Lakini ni wananchi ambao wana pato duni compared na majimbo mengi katika nchi hii.
Per capita income ya hawa wananchi wa jimbo la Kigoma mjini ni shilingi 360,000 kwa mwaka, sawa na shilingi 1,000 kwa siku. Sasa shilingi 1,000 mtu anakula nini? Ndio unakuta watu wanakula miogo na chai, maana yake ndio kipato chao hicho. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya mdororo wa shughuli za kiuchumi. Zaidi ya 85% ya wananchi wa Kigoma hawana ajira rasmi, wala hawana biashara rasmi, wala hawana kazi rasmi. Ule mji sasa hivi umegeuka kuwa mji wa makazi, sio mji wa kibiashara. Mimi naweza nikasimama katika mitaa labda ya Butunga pale, labda kwa madrasa ya Ghalia pale, naweza nikakaa pale nikainua kichwa kutoka pale mpaka kwa Maulidi Sange nisioni mradi wowote wa uzalishaji zaidi ya kilomita 4. Naona tu kuna watu wamekaa wanakunywa kahawa. Maana hawa wote hawazalishi, maana hawa wote hawana formal income. Wanaishije? Wanategemea kutunzwa na wenzao ambao wako nje ya ule mji. Kwa nini? Kwa sababu number one, mzunguko wa biashara ni mdogo. Kwa nini mzunguko wa biashara ni mdogo? Hakuna viwanda vyenye kuajiri watu, hakuna maofisi makubwa yenye kutoa ajira kwa watu. Viwanda vinapoajiri watu, hawa watu wanalipwa fedha. Wanapokuwa wanalipwa fedha hawa watu, hizi fedha zinawaongezea kitu tunachokiita purchasing power au consuming power. Wanakuwa na uwezo wa kununua. Mtu anakuwa na uwezo wa kwenda kununua nyama buchani, anakuwa na uwezo wa kwenda saluni kufanya shaving, anakuwa na uwezo wa kwenda dukani kununua nguo, anakuwa na uwezo wa kwenda sokoni kununua mchicha. Kwa yule mama anayeuza mchicha sokoni, ana wateja, anaweza akawahudumia. Kuna mtu amefanya kazi kiwandani, atakuja kununua mchicha, lakini kuna yule mwenye saluni ambaye alimshevu mtu kutoka kiwandani, naye pia anahitaji mchicha. Na kuna yule anayeuza nguo ambaye alimuuzia nguo yule aliyefanya kazi kiwandani, na yeye pia anataka kununua nini? Mchicha. Then hawa wanaonunua mchicha sasa wanatakiwa wakanunue mafuta ya kupikia, na yule ambaye anauza mafuta ya kupikia anatakiwa akapakie mzigo alete mafuta dukani, na yule ambaye anafanya kazi ya usafirishaji anatakiwa akanunue mafuta petrol station ili akachukue mzigo. Yule petrol station anaumwa mafua, inabidi aende pharmacy akanunue dawa. Unaona hiyo chain ndio inakwenda kunyanyua nini? Pato la taifa. Sasa tunataka mbunge ambaye atakuja na sera za kutatua haya. Hapo nimekuja kwenye issue ya ajira na uzalishaji. Ajira na uzalishaji.
Sasa Bwana Maulid, ukiangalia statistically level ya elimu ya watu wa Kigoma mjini, wanajamii wana uwezo wa kuyabaini haya na kuyachukua kama vipaumbele vyao, kuona ni nani anastahili kuwa mbunge wao na amwekee conditions kwamba tunahitaji hiki na hiki na hiki. Hicho kitu wewe ndani ya jimbo la Kigoma mjini unakiona?
Wapo watu ambao wana capacity hii ikiwa watatuliza vichwa. Changamoto tu ni kwamba Kigoma mjini inakumbwa na kitu kinachoitwa brain drain. Kukosekana kwa taasisi imara zenye uwezo wa kutoa fomo ajira. Vijana ambao wanasoma na kuwa na elimu, wenye kuhitaji kufanya kazi, wanaondoka, wanaenda kufanya kazi sehemu ambako kuna nini, wanaweza wakaajiriwa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tuna namba kubwa ya vijana ambao ni wazawa, wenye asili ya pale, ambao wako nje ya ule mji sasa, kwa sababu pale hakuna hizo formal employment. Kwa hiyo wananchi wa kawaida wapo ambao wanaweza wakangamua na wapo wengine hawawezi kungamua hivi vitu, wanashindwa kuelewa vipaumbele vyao ni vipi. Nilikuwa naomba niendelee kugusa kipengele kingine kwenye sera hizo. Hapo nilikuwa tu kwenye ajira tu. Kwa hiyo tunahitaji mbunge ambaye kati ya hawa wawili ambaye anaweza kutuhakikishia ujio wa viwanda pale kwenye jimbo letu ambao utakuja kuongeza volume ya watu wanaoweza kuajiriwa. Kuna kiwanda cha tuna opportunity ya kiwanda cha kuchakata samaki, hakuna. Michikichi, kutengeneza mawese, mafuta, hakuna. Hizo zote ni opportunity. Tunahitaji mbunge ambaye atakuja kuligusa hilo eneo, achochee mzunguko wa uchumi.
Kuna issue ya biashara. Sisi hapa Kigoma mjini pale tuna watu 275,000. Lakini upande wa mashariki ya Kongo kuna watu milioni 10. Kusini mwa Burundi kuna watu milioni 1.5. Kaskazini mwa Zambia kuna watu zaidi ya milioni 3. Ambao hawa wote tunategemeana nao katika mzunguko wa biashara. Lakini mifumo ya exchange na movement bado ni primitive. Leo hii mtu akipanda boti au meli pale bandari ya Kibirizi anaenda Kongo, anatumia siku 2-3 hajafika. But kilomita kutoka bandari ya Kibirizi mpaka Kongo ni kilomita 78. Nikitoka bandari ya Dar es Salaam leo mpaka bandari ya Malindi Zanzibar kuna kilomita zaidi ya 100 na mimi kwa kutumia fast ferries ninatumia saa 1 na dakika 25 kufika Zanzibar. Wakati mtu wa kule kilomita 78 anatumia siku 3. So unanielewa? Kwa mimi naweza, kwa mfano mimi nilikuwa na project zangu Zanzibar na naishi hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nakwenda asubuhi Zanzibar, boti ya mwanzo ile ya saa 1. Saa 2 nishafika kule, watu hawajanywa chai. Nishafika Zanzibar, nimekwenda kwenye project, nishaonana na wafanyakazi wangu, nishawapa maelekezo, nimekwenda kuobserve kazi, na boti ya saa 8 narudi alasiri naswalia hapa. Kilomita ngapi? Zaidi ya kilomita 100 kwenye maji, na ni maji ya bahari, yale ni maji ya ziwa. Kilomita 78 siku 3. Hiyo inafanya nini? Inafanya cycle ya biashara kudelay. Kwa maana mtu ambaye ana mzigo Kigoma anataka upeleke Kongo, ana take too long. Wakati tunataka sasa mbunge ambaye atakayekuja kutafuta solution ya hii changamoto ya usafiri. Kinachowezekana Malindi, Dar es Salaam bandari, kiwezekane Kibirizi Kongo. Badala ya watu kutumia siku 3, watu watakuwa wanatumia dakika 45 tu kutoka Kibirizi mpaka Kongo. Tunahitaji mtu wa kuishawishi serikali kututafutia fast ferries za kwenda Kongo na Kigoma, kuongeza mzunguko wa biashara, au kutafuta private sector, kwa sababu hata hapa Malindi, Dar es Salaam bandari waliowekeza ni private sector, ndo wana run business hapo, na biashara kubwa sana inafanyika. Ni maelfu ya watu wanasafiri kwa siku moja kati ya Zanzibar na Dar es Salaam. Bidhaa nyingi sana zinakuwa exchanged hapo katikati. Kule ukiongeza ukiwa na movement ya namna hiyo, maana yake unamshawishi mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa aweke mzigo wa kutosha dukani kwake Kigoma, kwa sababu anaamini 15 million people walioko Kongo, mashariki mwa Kongo, watakuja kuuchukua mzigo pale kwake kwa spidi ya haraka. Ndani ya dakika 45 anaweza kuwa kwa shilingi 25,000 ameshatoka kule, ameshakuja huko, ameshafanya manunuzi na amesharudi wapi? Kongo. Huyu mtu anapokuwa na duka kubwa pale, kwanza anaongeza pato la mkoa kwa kulipa kodi, lakini ata employ vijana. Akisha employ vijana, anaongeza kitu kwenye mzunguko wa jimbo. Twende kwenye uvuvi. Sisi tuna Lake Tanganyika, lina samaki wengi sana. Nilikuwa nasoma research ambayo imefanywa na taasisi moja ya Kimarekani, inasema output capacity ya ziwa Tanganyika lina uwezo wa kutoa samaki zaidi ya metric ton milioni 1.2 kwa mwaka. 1.2 million metric ton of fish kwa mwaka, ziwa lile. Lakini kwa sasa hivi, kwa muda wote toka tunapata uhuru mwaka 1961 mpaka mwaka 2022, wavuvi wetu wana uwezo wa kuvua tani 200,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo zaidi ya tani milioni 1 zinaachwa wapi? Zinaachwa kwenye maji. Hata ilivyokuja ile theory ya tufunge ziwa samaki wakue, sikuelewa kabisa. Ukiangalia hizi statistics. Kwa nini? Njia duni za uvuvi,